Poa poa, issue vipi?
Sawa, sijakuzoea kukuona maeneo haya na jezi juu.
Mimi hatuonani tu, lakini mimi nipo. Timu yangu ikicheza kama hivi nafarijika, japo matokeo sio rafiki, lakini nilikuwepo.
Unadhani nini ambacho kimekwamisha timu yenu leo na kushindwa kupata matokeo chanya? Na nikiwa ni mara ya tano mnapoteza dhidi ya mtani wenu mfululizo.
Unajua mchezo ni maandalizi. Nadhani Simba wamejiandaa na uongozi wao mpaka kuingia kwenye uwanja walikuwa wanahitaji matokeo. Kwa hiyo kama walikuwa wanahitaji matokeo, mimi sioni kama kosa kufungwa au ni tatizo kufungwa, ni michezo, ni lazima upate matokeo ya kushinda, ni lazima upate matokeo ya kushinda. Kwa hiyo sasa tumefungwa, sio kesi, tutajipanga msimu ujao.
Naomba mashabiki waone jezi yako nyuma. Kisasi ni haki, lazima kilipwe. Huyu nani kalikusudiwa?
Ndugu yangu ni Ibrahim Class. Class ameyakanyaga, ameruka ruka, safari ameingia cha kike. Kwa hiyo sasa kazi anayo.
Wao utamweza?
Unajua sisi kazi zetu ni boxing, unajua eh? Kama kazi yetu ni boxing ni lazima tujiandae, maisha ili yaende ni lazima tupigane. Ibrahim ni bondia wa kawaida sana hapa Tanzania. Mechi zake nyingi anakutanaga na mabondia wa kawaida kawaida sana. Nadhani mechi yangu ya mwisho ndo alipata kidogo changamoto nilivyocheza naye mimi. Kwa hiyo sasa kwa sasa hivi nimekuja vingine sana, nataka niwaonyeshe Watanzania kwamba Ibrahim hajui. Yaani kitu kidogo tunachotaka kufanya niwaonyeshe kwamba Watanzania kama Ibra hajui ngumi.
Ongea na sisi na mashabiki wako. Unawaahidi nini dhidi ya Ibrahim Classic katika pambano lijalo?
Mashabiki zangu nawaambia kabisa wasio na pressure kwenye mechi. Mimi ndo mtaalamu wa kucheza hizi mechi ngumu. Mimi ndo bingwa wa kucheza hizi mechi ngumu. Kwa hiyo kitu kama hiki kwangu mimi naona kawaida. Ibra hajazoea kucheza mechi ngumu. Ibra akashazoea mechi rahisi rahisi. Mimi ndo bingwa wa kucheza mechi ngumu hapa Tanzania. Mabondia wote wakali mimi nishacheza nao, lakini Ibra anakwepa kwepa kucheza na mabondia wakali. Sasa hivi kaingia cha kike kweli.
Unawaaminisha mashabiki wako utampiga Ibra na imani utajitokeza kwa wingi. Ikitokea vinginevyo,
Ndio maana nimesema kisasi ni haki, ni lazima kilipwe. Kwa hiyo siwezi kupigwa tena mara pili, na sijawahi kupigwa mimi mara mbili. Hii itakuwa mara yangu ya kwanza kupigwa mara mbili na Ibra, lakini sijawahi kupigwa mimi mara mbili.
game ya kwanza alikupiga Ibra. Unadhani alikuzidi wapi?
Mechi ya kwanza alishinda kwa sababu sijapigwa na Ibra, walinipiga marefa. Marefali na majaji ndo walinipiga katika ile mechi. Lakini safari hii
Kwa hiyo kwenye ringi ulimpiga Ibra, ila marefa ndio alikuumiza.
yani ile mechi imeamuliwa na majaji kutoka na sijajua ni nini, lakini safari hii majaji watende haki. Kila mtu anahitaji ushindi.
Nimetoka kuongea na Ibra mapema, amelalamika kuhusiana na wewe kuona kama ulionewa. Sasa hivi anachoahidi yeye ni KO. Kwako wewe ikoje?
Mimi kazi yangu ni ushindi. Yaani mimi nasimama kwenye kisasi ni haki, ni lazima nitakilipa tu. Kivyovyote, atake astake, safari achomoi.